Ethiopia ni wabovu kweli. Ethiopia ni wabovu kweli, na hiyo sio kwa maoni yangu, ni kwa maoni ya renki za CAF zinazoonyesha. Kwenye hili kundi Kongo wanaipo juu, Guinea iko nafasi ya pili, sisi ya tatu, Ethiopia iko chini. Kwa hiyo unaposhindwa kumfunga Ethiopia nyumbani, lazima wachezaji, benchi la ufundi waende kutafakari zaidi, kwa sababu kwenye kundi letu huyu ndio mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba unaweza ukapiga makonzi ya utosi ya kutosha tu, lakini ndio hivyo, imekuwa football, wameweza kucheza vizuri, wametuzuia, wamepata alama, tena kufunga kwao.
Sogea mbali, sogea kidogo.
Hapo tunapata ugumu sasa. Kama walioko chini tumemshindwa hao wengine.
Mpira unadunda. Sasa sisi ndio tunapendaga hivyo.
Na wachezaji wengi waliocheza leo wanacheza ligi ya kwao tu, ligi ya ndani, tofauti labda na wachezaji wetu sisi ambao wanacheza katika.
Ligi ya ndani. Mimi nafikiri mechi inayofuatia, maana sasa mtaenda kuchambua mechi inayofuatia, kaka yangu Medi Moloko aite nani, Samatta awepo na Msuva awepo. Tuwepo wote. Yaani muhimu tuwepo wote. Tuwepo wote.
Tuwepo tu. Kuna kitu kitaongezeka?
Unazungumza experience kaka hapo. Ukimzungumza Mbwana Ali Samatta unazungumza experience, ukimzungumza Simon Msuva unazungumza experience. Watakuja kuongeza experience yao kwenye mechi za ugenini, tutafanya vizuri. Kuna vitu vidogo vidogo tu vya kuboresha, na mimi tutafanya vizuri inshallah.
Kwako wewe binafsi umeanza mashindano haya na kupata alama moja nyumbani. Kwa namna fulani unakata tamaa ukiangalia wapinzani walioko mbele kama kina Kongo,
Hapana, sisi tumefuzu wapi kule Ivory Coast tuliharibu nyumbani mechi ya kwanza, hamna sahau. Sisi ni michezo yetu hii. Tunaanza kusuasua tunakumpiga mtu kwake. Sisi ni mambo yetu haya. Kwa hiyo msio na wasiwasi.
licha ya Kongo kuna baadhi ya kama kina Mayele wanatamani sana kukutana na sisi.
Nani?
Mayele Fisto wanatamani sana kukutana na sisi wakia.
Hata sisi tunawatamani na wao vile vile.
Tunawatamani
Yaani sisi tulivyocheza leo hivi haimaanishi kwamba ndio tumemaliza. Ni hatua ya makundi, bado michezo mitano kwa nafasi ya kuimprove. Tutakaa sawa. Kwa hiyo waandishi, mna maoni gani? Mbona kama tunatoi sisi? Je, mna maoni gani kama Watanzania?
sisi kama Watanzania
Sisi tunakuamini kama sisi tunakuamini wewe.
Au sio bwana? Na nyie waandishi mna maoni gani kama Watanzania?
unatuwakilisha
Mnashauri vipi?
Sisi tunawashukuru.
wewe kama mwandishi mwenzetu upo kwa niaba yetu.
Hataki kuongea.
Kwa niaba yetu
Wewe kama kocha tunakuamini.
Wewe ushaongea kwa niaba yetu
Basi
kama kocha mwandishi.
sisi.
tunaomba mjiandae na safari, tunakwenda Guinea, tunakwenda kushinda ugenini. Tusemeni inshallah.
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 Basi maisha hiyo.
Amin.
Timu ya taifa leo bwana imenifedhesha mimi, mzee wa mipasi milioni. Sio siri, mpira kwangu mimi nimeona mbovu, sio mpira tuliocheza tukiwa Zambia. Unaona kabisa wachezaji wana hamu, wanapambania, kuna kitu ambacho wanachokitafuta.
Pengo la Msuva na Samatta limeonekana.
Sijaliona pengo la aina yoyote isipokuwa game ya leo wamecheza chini ya kiwango tu wachezaji wangu. Kama wangesema wajitume wagongane, tungewapiga. Ujue mbwa mkali kwao. Kwetu hapa tunatarajia kwenda watu tukapige kwao Ethiopia. Vitu vingine tusitake kudanganyana. Kama tutakwenda hivi hivi tulivyocheza hapa, hamna jipya kakaangu. Tusitake kudanganyana, tujiandae siku na 30 hiyo kwenda Afcon tena kakaangu. Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebe mzigo kakaangu. Poa poa.
Simba Ulaya. Mambo vipi?
Bana, fresh fire moto, mambo mukile kama unavyoona ndugu yako, niko fire, niko moto kwa kweli.
Mechi ya kwanza tumeanza ya kwa ajili ya kufuzu mashindano ya AFCON pale nchini Morocco. Tumetoka sare dhidi ya Ethiopia. Kwako mchezo umeuonaje?
Mimi siwe mnafiki wala nini. Mimi nimezoea mipasi, nimezoea mpira wa speed, nimezoea burudani, napigwa kule na kwenda kule na tamba kule. Timu yangu niliona inacheza Zambia na hii iliyocheza leo imecheza chini ya kiwango. Mpira ulikuwa sio rafiki kwangu mimi, nisiwe mnafiki wala nini. Mpira kwangu mimi kuniridhisha kabisa, wachezaji wamecheza chini ya kiwango. Tuko nyumbani kama tuko ugenini. Yaani sikulizika kwa kweli na football ya leo, nisiwe mnafiki wala nini kaka. Mimi nimezoea wachezaji wanajituma, wanagongana, wanapambana. Ninge plan leo niitele pila gani, Suzuki Mselebende au sijui kazi iendelee. Leo bwana, leo wachezaji wangu leo wamenizofisha. So siri, wachezaji leo wamecheza chini ya kiwango, wakupambana, wakujituma ile kisawa sawa kakaangu.
Hilo pila leo wamepiga pila gani?
Pila la leo bwana, ili naweza kusema kama watu njata njata. Watu njata njata au pila makadabada. Mimi kwa kifupi, yani sikulizika nalo pila la leo kakaangu.
Labda kukosekana kwa experience ya Simon Msuva na Mbwana Samatta inaweza kawa ni sababu ya kwa Stars leo kutokucheza vizuri.
Hapana, wachezaji wetu ndio hawa hawa. Target ya mpira ujue mtu unajituma na unaangalia unahitaji kitu gani. Lakini wachezaji wetu leo ukiangalia wachezaji wao walikuwa wanacheza kikawaida sana. Hujui kama kitu gani wanachokihitaji. Kama hivi kwa mfano leo ameaidiwa goli, ukipata goli kuna fedha inakuja. Kama asingeaidiwa hata hilo goli, pesa ingekuwaje kaka? Hao ndio wachezaji wetu na ndio tunawategemea. Leo kwa mfano kama mimi mzee amepasi milioni, sikuona mpira aliocheza, nisiwe mnafiki wala nini kakangu. Leo mpira mimi sikulizika nao. Nimetoka kichwa chini leo kakangu. Mashindano kama haya mbwa mkali kwao. Ukipata matokeo kwako ndio wanakuweka katika nafasi nzuri.
Hao Ethiopia kwao kama tutakwenda tutacheza hivi hivi, hao target yao ni sare, na kweli Mungu amewapa sare. Wameshindwa wachezaji wangu kunipa ile kitu ambayo mimi naitaka kaka. Wote unaona tumetoka vichwa chini kaka wangu. Kwa mimi binafsi sikulizika na mpira leo tuliocheza kaka.
Simba Ulaya, katika kundi letu tuna Kongo, kuna Guinea, kuna Ethiopia na sisi wenyewe, lakini vibonde wanaonekana ni Ethiopia. Je, sisi tuna nafasi ya kufuzu katika ile kundi?
Mimi siwe mnafiki. Kwa staili hii kama tutacheza hivi hivi, hata sipo kabisa kwenye treni hiyo mimi nishashuka mapema kakaangu. Nisiwe mnafiki wala nini. Unacheza na Kongo, na Kongo unaona kabisa watu wanavogongana, watu wanavyojituma.
Na Fiston Kalala Mayele.
Pamoja hatawe nani, lakini jinsi ya ujitumaji wachezaji, je, wanajituma kweli? Wanautaka mpira wenyewe? Hivyo tulivyocheza Zambia ndio tulivyocheza hapa kakaangu. Nyumbani namna hii tupo tumejazana uwanjani. Tumelipa 5,000 kuisupport team VIPB pale tumekaa. Mimi binafsi nimetoka leo kichwa chini, sina la. Unajua mimi style yangu ni football kakaangu. Sikulizika na mpira leo waliocheza wachezaji wangu kakaangu, nisiwe mnafiki wala nini.
Basi milioni, unaona kuna haja ya Mbwana Samatta na Simon Msuva kuuzwa katika timu?
Haina haja hao wenyewe wachezaji wagongane, wajitume. Wachezaji wetu si ndio hawa kakaangu, hao wenyewe wapambane. Ukipambana unapata matokeo. Leo sio wachezaji wangu mimi hawajapambana kakaangu. Hujui kama wanahitaji kitu gani. Hawajapambana ile kisawasawa. Timu ya taifa kabisa inataka matokeo, inataka kwenda AFCON, inacheza mpira huu kakaangu. Mimi nisiwe mnafiki, leo timu yangu leo haijaniridhisha kakaangu. Mimi style yangu ni football. Wamenitoa kwenye reli leo, sina tala hata kidogo kakaangu.
Kuanza na tunaona ameanza na striker mmoja Mzize, kwa maana Mzize pengine amepelekea kukosa matokeo leo,
Hapana. Mzize ni mchezaji mzuri, makocha nao ni wazuri vile vile, Mgunda na wenzake ni wazuri. Swala la kujituma, ujue mpira usipojituma upate matokeo popote pale. Wachezaji wetu ukiwaangalia wana vitu vyote wa kwenye football. Lakini leo utafikiri kama si kitu gani kilichotokea. Kama tutaendelea hivi hatufiki mbali, nisiwe mnafiki.
lakini kipindi cha pili imeonekana mpira kuchangamka baada ya kuingia Waziri Junior na Mudathir Yahya.
Umechangamka, lengo lako nini?
Yeye umechangamka tofauti na kipindi cha kwanza, lakini bado tumeshindwa kupata matokeo.
Unaangalia unafanya, unacheza ili iweje? Ucheze upate matokeo. Kweli tulikuwa tunahitaji kupata matokeo. Unaona kabisa mtu ana mpira huko anaipiga kule, cross inatoka vile na kwenda vile. Tulikuwa hatueleweki, yani tunatafuta kitu gani? Chukua ile timu iliyocheza Zambia na Chipolopolo siku ile. Ile speed waliokuwa nayo na mola waliokuwa nao. Sawa na hii.
Hapana.
Vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Kwa hiyo mchezo wa mpira ni huko hadharani, kila mtu anaona. Mimi sikulizika na mpira kipindi cha kwanza, cha pili, vyote nimeona makadabada football kakaangu.
Kwa hiyo pasi milioni hii wazi kabisa, nafasi hata zile kati timu mbili ambazo zitakwenda kufuzu hatumo kabisa.
Kama tutacheza hivi hivi hatufiki kokote. Kama tutabadilika mbele ya safari lolote linawezekana. Kama tutacheza hivi hivi, nisiwe mnafiki. Kwa mimi binafsi nishajitoa, sifiki kokote. Kama wachezaji wangu watajituma tutafika mbali. Kama watajituma mechi zijazo. Kwa vile mechi bado zipo. Lakini kama tutakwenda hivi hivi, msitake kuwa mnafiki. Sijaona bado jipya.
Pengine upangaji wa kikosi ambacho kilianza, pengine labda kimeweza kufanya hizi delay ambazo zimetokea, kwa sababu tumemwona Nickson Kibabage ameanza katika eneo ambalo hatujazoea kumuona.
Hapana, kwangu mimi hilo alinipi labda mgakasiko wala kufikiria kwamba labda ndio chanzo hicho. Kaka, mchezo wa mpira wale wote unajua mpira wanaojua. Wale wote wachezaji wetu wote tuita national team wote mpira wanaojua. Sio kwamba mpira hawaujui. Kama wale wangekuwa wamejituma ile kisawasawa kupambana kila mtu, yani wangecheza ile kama Zuku Musele Bende, yani kila mtu anamsaidia mwenzake, anapambana ile kisawasawa, jasho na damu. Ukiangalia pale ni baadhi tu wachezaji leo unaona wamejituma ile kisawasawa na wote tume.